Matokeo ya awali yanaonyesha Putin ameshinda takriban asilimia 87 ya kura, matokeo ya juu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Urusi baada ya utawala wa Usovieti. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezidi kusalia madarakani katika ushindi wa kishindo wa uchaguzi ambao umekosolewa vikali kuwa hauna uhalali wa kidemokrasia. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya uchaguzi mkuu, Putin alitoa matokeo kama uthibitisho wa uamuzi wake wa kukaidi magharibi na kuivamia Ukraine. Katika mazungumzo yake, Putin alisema, na hapa ni namnukuu, "Haijalishi ni nani au kiasi gani wanataka kututisha, bila kujali ni nani au ni kiasi gani wanataka kutukandamiza. Mapenzi yetu, fahamu zetu, hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa katika jambo kama hili katika historia." Mwisho wa kumnukuu. Muda mfupi baada ya kura za mwisho kufungwa Jumapili, majibu ya mapema yalionyesha hitimisho ambalo kila mtu alitaraji kwamba Putin angeongeza utawala wake wa karibu robo karne kwa miaka 6 zaidi. Kulingana na Tume Kuu ya Uchaguzi ya Urusi, alikuwa na asilimia 87 ya kura, huku takribani asilimia 60 ya maeneo yote yakiwa yamekwisha kuhesabiwa. Matokeo hayo yanamaanisha kuwa Putin mwenye umri wa miaka 71 atampita Joseph Stalin na kuwa kiongozi aliyekaa muda mrefu zaidi nchini Urusi katika zaidi ya miaka 200. Mgombea wa kikomunisti Nikolai Kharitonov aliibuka wa pili akiwa na asilimia chini ya 4, mgeni Vladislav Davankov wa tatu na mzalendo wa hali ya juu Leonid Slutsky wa 4. Hayo ni kwa mujibu wa matokeo ya mapema. Waliojitokeza kupiga kura nchini kote walikuwa asilimia 74.22 kura zilipofungwa, maafisa wa uchaguzi walisema, na kupita viwango vya mwaka 2018 vya asilimia 67.5. Ushindi wa Putin haukuwa na shaka kamwe, kwani wakosoaji wake wengi wako jela, uhamishoni au wamekufa, huku ukosoaji wa hadharani wa uongozi wake ukizimwa. Mpinzani mkuu wa kiongozi wa Urusi Alex Navalny alikufa katika gereza la Arctic mwezi uliopita. Kwa Putin, luteni kanali wa zamani wa KGB ambaye aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 1999, matokeo yake yananuiwa kusisitiza kwa nchi za magharibi kwamba viongozi wake watalazimika kuzingatia Urusi iliyojaa ujasiri, iwe katika vita au kwa amani, kwa miaka mingi zaidi ijayo. Marekani ilisema kura hiyo haikuwa huru wala haki. Wakati ambao msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House alisema kuwa uchaguzi ni dhahiri si wa huru wala wa haki kutokana na jinsi Bwana Putin amewafunga wapinzani wa kisiasa na kuwazuia wengine kugombea dhidi yake. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alisema katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba kura sio jinsi uchaguzi huru na wa haki unavyoonekana. Nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky alisema udanganyifu huu wa uchaguzi hauna uhalali wowote na hauwezi kuwa nao. Uchaguzi huo ulikuja zaidi ya miaka miwili baada ya Putin Februari mwaka 2022 kufanya uvamizi kamili wa Ukraine, mzozo mbaya zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Siku ya Jumapili, maelfu ya wapinzani wa Putin walifanya maandamano dhidi yake, ingawa hakukuwa na hesabu huru ya ni wangapi kati ya wapiga kura milioni 114 wa Urusi walishiriki katika maandamano hayo. Wafuasi wa Navalny walikuwa wametoa wito kwa Warusi kujitokeza kwenye maandamano ya mchana dhidi ya Rais Putin. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Putin alimtaja Navalny kwa jina kwa mara ya kwanza tangu kifo chake, akisema ameunga mkono pendekezo la kuachiliwa huru ili kubadilishana na wafungwa wanaoshikiliwa katika mataifa ya Magharibi. Putin aliteuliwa kwa mara ya kwanza kama kaimu rais wa rais wa zamani wa Urusi Boris Yeltsin alipojiuzulu. Kisha alishinda uchaguzi wake wa kwanza wa urais mnamo Machi mwaka 2000 na muhula wa pili mnamo mwaka 2004. Hata hivyo, baada ya awamu mbili kama rais, Putin alibadilika na kuwa waziri mkuu mwaka 2008 kwa lengo la kukwepa marufuku ya kikatiba ya kushikilia zaidi mihula miwili mfululizo kama mkuu wa nchi. Lakini baadaye alirejea kwenye kiti cha urais mwaka 2012 na kushinda muhula wa 4 mwaka 2018.